Ya ukweli kabisa, sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu aliye juu, kwa maana yeye ndiyo anayesababisha yote yanayoweza kuendelea katika ulimwengu usioonekana na ule unaoonekana. Niite Dr. Kapilima, Kapilima Wizard, King of Tree, mfalme wa miti Tanzania. Na nimekuja tena kwa mwendelezo wa masomo kupitia YouTube chaneli hii, na kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare. Lakini unaweza ukanifuatilia katika mitandao ya kijamii. Instagram utanitafuta kama Kapilima Wizard au Khalidi Kapilima au Dr. Kapilima. Lakini Facebook utanitafuta kama Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima au Maarifa Yangu ambaye ndiyo kurasa, lakini utanitafuta kama Khalidi Kapilima. Twitter kule utanifollow kama Kapilima Wizard. Na leo nimeleta somo ambayo tunasema kuifungua nyota. Kumbuka mwanadamu una uwezo wa kufungwa nyota na wachawi au majini au mizimu. Sasa jinsi gani utaweza kuifungua nyota yako? Dawa tunayoona hapo, hiyo dawa inaitwa hivyo hivyo mfungua nyota. Kwa maana nimepewa elimu hiyo na nimepewa ujuzi huo na kuifahamu, nikaambiwa hii ni dawa ya kufungua nyota. Mti jina lake siujui. Mti huu unaweza ukashangaa sana, lakini ni mti ambao ukiutwanga unatoa chenga chenga na unakuwa mweupe mweupe. Dawa hiyo nyeupe juu ambayo inaitwa mfungua nyota. Sasa hiyo peke yake ni tiba kubwa sana, na miti yake ni mitatu ambayo unaichanganya humo. Kwa tunakuwa na dawa ya utatu. Unachukua mfungua nyota, unachukua itarigura. Nafikiri wengi mnaijua itarigura. Kwa Kisukuma Wanyamwezi wanaijua sana itarigura. Unachukua na dawa inayoitwa abatinuksi. Mfungua nyota, itarigura na abatinuksi. Unachanganya dawa hizi zote kwa wakati mmoja. Alafu unatumia kuoga katika maji ya uvuguvugu kwa muda wa siku 3, asubuhi na jioni. Basi nyota yako itafunguka, na hapo ndipo utaweza kuoga dawa au kutumia dawa zingine zozote. Lakini kumbukeni kwamba mara nyingi nawaleteni masomo. Mimi ni mtafiti, pia ni mganga wa tiba asili ambaye kila siku nimekuwa nikijiuliza maswali kutafuta dawa za kuweza kuwasaidia watu. Nashughulika na mambo mengi, lakini kama upo mkoani na unahitaji dawa zangu utatumiwa. Upo nje ya nchi na unahitaji dawa zangu utatumiwa. Mimi miezi yote, siku zote ninafanya kazi, sina hofu. Ofisi zangu zipo wazi kuanzia asubuhi mpaka saa 1 au saa 2, lakini kama tunakuwa na shughuli za kufanya kwa wale wageni wanaotoka nje ya nchi, huwa usiku tunafanya kazi. Napatikana Gongo la Mboto mwisho wa rami, nyuma ya msikiti wa Shia, uliza Dr. Kapilima utanipata. Lakini Gongo la Mboto mwisho, karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, pale utakuta duka langu limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Utakwenda kupata dawa za kila aina. Unayesumbuka na vidonda vya tumbo, mambo ya uzazi, lakini nuksi, mikosi, mabara, biashara, kinga ya nyumba, mwili, dawa za kulimia shambani, lakini UTI, nguvu za kiume, maradhi mbalimbali ya jini, kurogwa, basi fanya mawasiliano nasi, tutaweza kukusaidia. Utanitafuta Imo, Telegram pamoja na WhatsApp kwa 0653868559, 0653868559, lakini utanitafuta WhatsApp kwa 0763220257, 0763220257 na 0682750470, 0682750470. Ni Dr. Kapilima, mtoto wa Kindwewe, mfalme wa miti Tanzania. Napatikana Dar es Salaam, Tanzania. Kwa wale waliokopo nje ya nchi. Kawaida yangu ni kuwaleteni masomo, na kama ni mara yako ya kwanza basi naomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uweze kuendelea kupata masomo yangu zaidi. Na leo nilikuwa nikifundisha dawa ya kufungua nyota ili mambo yako yaweze kwenda vizuri, kwa sababu nyota ndio imebeba tafsiri na maisha ya mtu. Lakini unaweza kanifuatilia katika mitandao ya kijamii kama Khalidi Kapilima au Kapilima Wizard, Siri ya Mitishamba Dr. Kapilima au Maarifa Yangu, ambapo Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Mungu awabariki sana kwa kuendelea kuwa nami. Mungu awabariki kwa kuendelea kusubscribe channel yangu. Mungu awabariki na Mungu hawape shufaa kwa matatizo yenu yote yanayowasumbua. Ni mimi Dr. Kapilima ambaye tulikuwa tumeungana katika mwendelezo wa masomo. Asante.